Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Daniel George Sai, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Temeke, na nina furaha kubwa sana kufika hapa Magurumbasi A. Hongereni sana. Ndugu zangu, niwashukuru kwa kunialika, kwa sababu viongozi tuko wengi Temeke, lakini ninyi mkaona katibu leo na yeye tumpe walau upako wa Magurumbasi A. Nashukuru sana. Asanteni sana. Na nitoe pongezi kwako mwenyekiti wa tawi na kamati yako ya siasa na sekretariat na wanachama wa tawi hili. Lakini nitoe pongezi kwa mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa na kamati yake pamoja na mtendaji wetu wa mtaa kwa kuandaa mkutano huu. Naamini huu ni mkutano wa hadhara. Na mwenyekiti, unajua tulinong'ona kidogo hapa, nilikuwa na hoji hoji kwa sababu mkutano wa hadhara ni mkutano wa wananchi. Lakini hapa nadhani kama asilimia 100 au kama sio 100 90, 99 hivi, wote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nilikuwa namuuliza mwenyekiti, hivi wananchi wengine ambao si wana CCM wako wapi? Kuna mtu hapa si mwana CCM? Labda nimfahamu kwanza. Na ndiyo kazi ya Chama cha Mapinduzi. Chama chetu kiliomba ridhaa kwa wananchi wa mtaa huu 2019. Tukampata mwenyekiti wetu bila shaka. Kwa hiyo baada ya kupata mwenyekiti huyu na hatimaye 2020 tukapata diwani huyu pamoja na mbunge Mama Kilave na rais wetu. Sasa tunaye Dr. Samia, serikali inafanya kazi. Kosa kubwa ambalo maeneo mengi wanalifanya na ninyi leo mmejaribu kulisahihisha, na ndio maana nimewapongeza, ni kutoka kuja kueleza. CCM oye. Ndio kosa kubwa tunalifanya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi zetu. Serikali inafanya kazi kubwa pamoja na changamoto kuwepo, na sisi tumekalia taarifa hatuzitoi kwa wananchi. Kwa hiyo kwa mlichokifanya leo, mimi nimefarijika kwamba hapa Magurumbasi chama kipo na serikali ipo. Na ndio maana mwanzo walitaka kunikaribisha, nikasema msinikaribishe kwanza, hebu tuzungumze. Mwenyekiti awasilishe, tuone kama kuna hoja. Nadhani kama mkutano kamekuwa ni kazuri. Mwenyekiti amezungumza na watu wamesema hapa hatujaridhika, hapa tuna hoji. Na amejitahidi kueleza pamoja na mtendaji, na mambo mengine nadhani nitampa nafasi diwani baadaye ataeleza. Kwa hiyo ninapongeza sana kwa taarifa hii. Sasa yako mapungufu katika utendaji na utekelezaji wa mambo kadha, ndio haya ambayo sasa mmeyazungumza. Barabara ni kweli Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga hiyo hapo mbele. Wote tunapita, hata mimi mara nyingi napita hapo. Barabara nzuri. Kituo cha mwendokasi kiko hapo. Safi. Na hiyo flyover iko hapo. Safi kabisa. Ni kazi ya Chama cha Mapinduzi chini ya Jemedari Dr. Samia Suluhu. Lazima tutoke tuwaeleze Watanzania kwamba na sisi Magurumbasi A hapa Keko tumeguswa na kazi hii. Ndugu zangu wanachama na wananchi, si kazi ya viongozi peke yao, ni kazi ya mwanachama yeyote wa chama. Kwa hiyo haya ambayo yameelezwa leo, sisi wengine ndio mabalozi kwenye jamii ambayo leo haijapata nafasi kufika hapa, tukawaeleze. Katika mtaa wetu tumepata bahati, tumepitiwa na barabara nzuri ya lami pamoja na barabara ya mwendokasi. Barabara hiyo ndio inakuza uchumi wa maeneo haya. Uongo kweli? Pamoja na kwamba ziko barabara za mtaani nyingine haziridhishi, na sote tunakubaliana na haya. Wajibu wa chama chetu, wajibu wa serikali yetu ni unaanzia hapo.
Tumeshafanya, wananchi wameridhika, lakini kumbe kuna mengine yamebaki. Chama madhubuti chenye viongozi madhubuti na serikali yake wanakwenda kujipanga namna gani sasa ya kuboresha, ya kutatua changamoto zilizobakia. Na diwani ataeleza, na mimi nina taarifa. Barabara hizi za mitaani nyingi kweli zina hali mbaya. Zina hali mbaya. Lakini naamini nyingi pia zitafanyiwa kazi mwaka huu. Kwa sababu juzi tulikuwa kwenye kikao cha DMDP na watu wa TARURA wakatueleza sura nzima barabara za mitaani. Sio Temeke tu, ni Dar es Salaam nzima na kwenye miji mikubwa mikubwa. Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kufanya mapinduzi makubwa ya miundombinu, hasa ile ya ndani ndani kwenye mitaa. Ni kweli kuna changamoto hiyo, na bahati mbaya sana tumekutana na mvua kubwa za serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukazitangaze kazi anazozifanya mbunge wetu Dorothy Kilave. Tukazitangaze kazi anazozifanya diwani wetu yuko hapa Jasdeep. Tukazitangaze kazi ambazo mwenyekiti wetu wa mtaa naye anazifanya. Muunganiko huo ndio unaotuletea mabadiliko kwenye maeneo yetu tunayoishi. Napenda kuwaomba tena, tusikae kimya, tusiwe wanyonge. Wana CCM, tukaeleze kwamba chama chetu kimefanya haya. Madarasa haya naona kama ni mapya, si ndio? Kwani ni kazi imefanyika au haijafanyika hii?
Imefanyika.
Au tunaona ni kawaida tu? Ni sawa, jukumu la serikali na jukumu la chama chetu ni kufanya, lakini si watu wote wanafanya. Tunafanya kazi zinazoonekana na serikali yake. Na hapa nimefurahi, katika maeneo mengine niwahakikishie, tulipokea changamoto za wakandarasi hawa wataka, ilikuwa ni kero kubwa sana. Hapa naona watu wamesema tunafikiwa, kwa hiyo inaonyesha kuna tofauti. Kuna maeneo mengine wanakaa na mizigo ile mwezi, miezi mitatu, na tumefanya maamuzi ya kuwaondoa wakandarasi wazembe. Kwa hiyo huyu mkandarasi wa hapa kama anafanya vizuri na ninyi mnaridhika, tuendelee kumpa nguvu afanye vizuri. Lakini kama ni tatizo, maelekezo ya chama, takataka haiwezi kuwa sababu ya kuikosesha chama kura. Kwa hiyo viongozi wa kata hii na mtaa huu mtajipanga, kama kuna changamoto irekebishwe haraka sana. Wanachama na wananchi wakati mwingine hata wanavyosema 3,000 sio kwamba kweli wanalalamika sana. Maeneo mengine wanalalamika kwa sababu wanatoa 3,000. Wenye viti wengine wanakimbia mikutano. Hapa naona kuna dalili njema Magurumbasi A. Ndugu zangu, nilikuwa natoa pongezi kwa kazi kubwa ambayo leo mmeifanya wana CCM na wananchi wa hapa Magurumbasi kufanya mkutano. Jambo la pili ambalo nataka kuwashirikisha, mwaka huu wa 24 tumekuwa tukiuimba sana hapo nyuma. Jamani, 24 inafika, serikali za mitaa. Sasa Mungu ametujalia tumeingia 24. Tena ninyi watu wa Magurumbasi mna faida zaidi kwa sababu mmeingia chama chetu kikiwa kinatawala. Kwa hiyo mwaka huu una mambo mawili. La kwanza, inawezekana mkapata aibu kama mtafanya uzembe kuuachia huu mtaa. Lakini la pili, inawezekana tukaendelea kuwasifu na kuwapongeza wananchi wa hapa kwa kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi. Na mimi na imani chama chetu bado kinaaminika kwa sababu kinafanya kazi na serikali yake ni sikivu. Kwa hiyo katika mwaka huu tunapoelekea kwenye tarehe za uchaguzi, kazi yetu ni moja, kukiuza chama na kuiuza serikali. Tumsemee mwenyekiti wetu wa mtaa kazi anazozifanya. Tutangaze mazuri yote yanayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye katika yote mwenyekiti sidhani kama angeweza kuwa na hela za kujenga darasa hizo au diwani. Ule ni muundo tu wa uongozi kwamba atakuwepo mwenyekiti wa mtaa ili akae karibu zaidi na wananchi, apokee zile kero za wananchi. Mwenyekiti wa mtaa akipokea kero za wananchi, mtu wake wa karibu wa kwanza kumkimbilia ni diwani. Diwani atapokea, ODC itakutana, mambo ndo mnaona yanabadilika badilika. Diwani na yeye ana mtu wake wa karibu ambaye ni mbunge, atamfikishia. Na ndio maana nimeona kwenye taarifa hii kuna muda mbunge katoa fedha. Maana yake hazikutoka hivi hivi, zimesemewa. Na hiyo ndo kazi ya uongozi, kazi ya uwakilishi, kuwasemea walio wengi. Sasa mbunge na yeye hana bajeti. Ukiachana na mfuko wa jimbo ambao nao bado ni wa Dr. Samia, mbunge hana bajeti. Kwa hiyo lazima hoja za mbunge zitamfikia Mheshimiwa Rais wa nchi yetu. Na yeye ndio mwenye bajeti yote ya Tanzania yetu, na ndio anaruhusu mafungu kuja huku kutusaidia sisi. Kwa hiyo kazi kubwa inayofanyika chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi ndio kuithibitisha katika mwaka huu. Kisha tunalinda heshima tuliyokuwa nayo ya kwamba tunaye mwenyekiti wa mtaa wetu, chama chetu ndicho kinaongoza mtaa huu. Vitakuja vyama vingi kujitangaza vinataka kufanya mambo, lakini bila shaka na ninyi mtachuja. Ni sawa na juzi watu wamechuja. Mheshimiwa Rais wetu na mwenyekiti wa chama chetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekaribisha, amefungua mikono yake kwamba karibuni tuzungumze changamoto za kisiasa, tuwe na maridhiano, tunakwendaje kuitengeneza demokrasia ya Tanzania. Zoezi la mazungumzo linaendelea. Wamekuja watu wanasema sisi tunataka kuandamana, na wameandamana, si tumeona. Lakini Mungu ni mkubwa na Watanzania wamepevuka akili, sijapata kuona mwaka huu. Kwa kilichotokea hakuna mtu ameamini. Maandamano ni kweli yamefanyika, lakini sawa sawa ilikuwa ni picnic tu. Watu walikuwa wanajifurahisha, hakuna lolote, au sio? Kwa sababu kiongozi wetu mkuu wa nchi kazi anayoifanya ni kubwa na inaonekana, na Watanzania wanaona kwamba ni nani kati ya hawa mwenye nia njema na taifa letu. Na ndio maana wengine wenye nia njema wakasema sisi hatuwezi kufanya kazi ya kuandamana, sisi tutafanya kazi ya kujiingizia kipato ili kuendelea kulijenga taifa letu. Mwisho wa siku ile habari imeisha, leo kimya tunaijua sisi. Lakini maandamano kama kweli yangekuja kwa sura ile ya kuharibu miundombinu, yangekuja maandamano hapa, kuna barabara, maduka, watu wanauza furniture, watu wanavunja vioo, wanachukua furniture za watu. Haya ni maandamano. Hii ndio demokrasia. Watanzania wenzangu wa hapa Magurumbasi A anasema akili za kuambiwa changanya na za kwako. Twendeni tukaendelee kuwa raia wema wa taifa letu. Twendeni tukaendelee kukiamini chama chetu, na sisi ndio wenyewe. Mtu wa kwanza mwenye kazi ya kukiuza na kukisimamia chama ni mwanachama kabla ya kiongozi. Na bahati mbaya sana ile ziara yetu hatukufika hapa. Mimi nilikuwa na ziara ya kukutana na wanachama kwenye mashina. Kwa nini tulifanya ziara ya mashina kule ambako kuna watu sio viongozi? Ni kwamba chama kama hakina wanachama si chama. Chama chetu cha Mapinduzi na vyama vingine vyote, ili kiwe chama lazima kwanza kiwe na sisi wanachama. Sasa kama sisi wanachama, je, tunajua wajibu wetu? Kwa nini ni wanachama wa chama hiki? Kwa mwanachama ambaye amejiunga na anajua yeye kwa nini ni mwanachama, kwa nini amejiunga na chama hiki, bila shaka atakilinda chama chake na atakitetea popote, hatoyumbishwa. CCM oyee! Kwa hiyo mwaka huu tunazo kazi mbili, aidha tupate aibu Au tuendelee kuwa na heshima watu wa Magurumbasi kwa kuhakikisha mtaa huu hakuna mtu anakuja kuuchezea. Tusije tukapoteza malengo tulionayo. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inayo malengo mazuri kwenye maeneo yote ya nchi yetu, ikiwemo hapa mtaa wa Magurumbasi A. Kuona kwamba huduma za jamii zinaendelea kuboreshwa siku hadi siku, na ni kwa sababu maendeleo ni yanakwenda kwa hatua. Huwezi leo ukaamka tukakuta hapa kuna magorofa yamejaa na barabara za lami, sio kweli. Yanakwenda kwa hatua, kwa awamu. Tuendelee kuhamasishana, tuendelee kuhimizana, kukumbushana wajibu wetu sisi wanachama. Chetu kinatimiza umri wa miaka 40 na ngapi? Na 7. Na kilele chake kitafanyika tarehe 4 ya mwezi wa pili. Maelekezo ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ni kwamba sherehe za mwaka huu zitafanyika kwenye kila kata, na sisi tutaanza kama wilaya kuzindua kesho tarehe 29. Tutazindua jimbo la Mbagala kesho 29, tutazindua jimbo la Temeke tarehe 30 kwa kukutana na mabalozi wetu wenye viti wa mashina. Kwa hiyo kesho jimbo la Mbagala mabalozi wote watakutana pale wanaita Henke kijiji. Tarehe 30 mabalozi wote wenye viti wote wa mashina jimbo la Temeke tutakutana Wireless pale Temeke mwisho, ofisi ya chama, kuna eneo zuri la kukutana pale. Umri huo wa miaka 47 ndio kipimo cha kazi za chama zenyewe zinazofanyika. Chama kimekuwa na umri mkubwa, lakini chama hiki pia kimefanya mambo mengi kupitia serikali zake. Na itakapofika tarehe 4 kata zote zitatakiwa kufanya mikutano ya hadhara ili tueleze sasa. Sasa siku hiyo tena sijui tukakutana na CCM peke yao tu. Ni mkutano wa hadhara wa wananchi wote. Wanachama tunajumuika na wananchi. Tueleze mafanikio ya kata yetu ya Keko kwa ujumla wake. Kwa siku hiyo kata 23 za wilaya yetu zote zitakuwa zina mikutano kueleza kazi ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan kazifanya yeye pamoja na wasaidizi wake, mbunge wetu Kilave, diwani wetu wa Keko na mwenyekiti wetu wa mtaa. Lakini kueleza mafanikio ya Chama cha Mapinduzi kwenye mashina yetu, tumepata mafanikio ya kiasi gani? Je, tumeingiza wanachama wangapi? Matawi yetu yamepata mafanikio gani? Kata yetu imepata mafanikio gani? Ni nafasi ya kipekee tena kutafakari maendeleo ya chama chetu. Ni furaha yetu sote kwamba tunafikisha miaka 47 ya kuzaliwa chama chetu, chama chetu kikiwa kimeshinda kwa 100% Tanzania. Maeneo machache sana ndio kuna wale wengine wanapita pita, lakini Dar es Salaam hakuna mpinzani, na Dar es Salaam ndio taswira ya taifa letu, lakini Temeke ndio ubingwa wa Dar es Salaam. Uongo kweli? Kwa hiyo sisi wana Temeke tutaendelea kusimamia hapa. Tutasherehekea miaka 47 tukijisifu na kujipongeza kwa kazi kubwa ambayo katika Temeke kwenye kata yetu ya Keko imefanyika. Mambo mbalimbali ya kimaendeleo, diwani na kata yaandaeni, tuje tuwaeleze wananchi waseme ni uongo au ni kweli. Kwa hayo yaliyofanyika ndio mtaji wa chama chetu. Kwa hiyo tutumie maadhimisho ya mwaka huu kuelezea mafanikio hayo, lakini kuwakumbusha Watanzania kwamba ni kutokana na mafanikio haya ndio maana tunataka tuje tena tuwaombe. Endeleeni kuwa na imani na chama chetu cha Mapinduzi. CCM oye! Magurumbasi oye! Sasa Mheshimiwa Diwani, wewe utauzungumza lakini kwa staili ya mimi kuhojihoji kidogo. Wakati anazungumza mwenyekiti na baadaye mtendaji na kwenye kujibu zile hoja, Kuna baadhi ya changamoto chache ambazo na mimi niliona kama wewe ukiwepo ni nafasi nzuri kueleza wanachama na wananchi wakaelewa.